Kimataifa ili dude bwana we. Ili dude bwana, ili dude bwana, ili dude bwana we la kimataifa.
Yanga ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Marumo Gallants. Ushindi huu unatoa tafsiri gani kwenu?
Final, sisi ni wana finali rasmi. Unataka ndo hivyo, utaki ndo hivyo, kwa sababu wakitaka kwenye talent tumo, wakitaka tugongane gongane tumo, si ndo tunaweza boli. Yaani Afrika nzima hakuna timu inayoweza boli kama Yanga Africa. Kwa hiyo taswira rasmi ambayo unaitaka wewe, Young Africans tayari uwanja unaingia kwenye record. Uwanja hujawahi kucheza nusu fainali ya michuano ya CAF. Leo umecheza na timu imepata matokeo ya nyumbani, na timu yenyewe ni Yanga, na hii uwanja utaenda kuingia kwenye rekodi ya kuchezwa fainali vile vile. Nani anaweka rekodi hizo?
Mtu anaweza akasema kwamba labda ni mapema sana kusema mnakwenda fainali kwa sababu kuna mechi ya marudiano kule Afrika ya Kusini.
Wewe hakuna mapema, si tumejipanga, tumejiandaa.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Mara yetu ya mwisho wenyewe kuruhusu goli kwenye michuano ya kimataifa takriban mechi 6 zishapita au 7.
Godi, Godi sikiliza.
Mwache Dunduka aongee kidogo.
Huu mchezo haujaisha. Mechi bado itarudiwa. Labda nimwambie ndugu yangu, mchezo unabadilika. Mpira unaweza kudunda, mpira unadunda bwana. Mpira dakika 90.
Mpira unadunda, lakini mkavu kwenye matope.
Subiri kwanza. Umeona? Umeona watu walikuwa wanacheza mpira wale bwana, talenti zao ni kubwa bwana. Alafu wanachezesha watoto watoto. Kwa hiyo kule bwana, namwambia ndugu yangu, huyu bwana anasafiri anaenda kule. Namwambia anasafiri anaenda kule, namwambia bwana.
Inaondoka sana bakini.
Sija akaanza kunipigia simu, wewe kumi nimekwama.
Ngoja nikwambie ndugu yangu, labda nimweleze. Hakuna Yanga, hakuna mchezo ambao wa kimataifa. Sawa bosi, tumekusikia. Tumekusikia, twendeni wewe zima taa.
But it's only one step. We need to finish the job in South Africa.
How was the game difficult to you?
It was difficult because they wanted it, we wanted it, but we wanted it more. That's why we won 2-0. Alhamdulillah.
Many people didn't believe that Yanga can make it. How will you feel after seeing Yanga become the first team from Tanzania reaching to the final?
It would be a great honor, not only to Yanga, but to the people of the United Republic of Tanzania. If those who didn't believe it, it's not my fault. I know ni team kubwa. If they don't know,
Do you see the trophy coming in Tanzania?
one step at a time. We've won 1-0, 2-0 today. Let's finish the job. Tutaongea ile mambo when we have qualified.
So what can you tell Yanga fans? What can you tell them after the winning day?
Alhamdulillah, thank you for your support. Continue to make dua for our team so that we qualify to the final.
And do you think that the game will be very much difficult in South Africa?
Every game is difficult. A game of football is only easy after, because munatumika.
Yes. People say that you created a lot of chances, but you didn't use them.
That is football.
What was so bad with Part of football.
It's part of football. That's part of football. It's part of football.
Thank you so much.
Yeah, thank you.